Jaribu tena, hata kama unapohisi umefika mwisho wa safari. Hii ni hadithi ya ushindi, hadithi ya mshindi anayekataa kukata tamaa. Moyo ni sawa na mti mkavu uliojeruhiwa na misukosuko ya dhoruba, lakini bado umesimama. Mti ambao ingawa majani yake yameanguka, mizizi yake imegoma kuachia ardhi. Kwa kila mtu aliyekata tamaa, mti huu unawakumbusha ya kwamba maisha ni zaidi ya machungu unayoyapitia. Changamoto ingawa zinaonekana kama vizuizi, ni kiini cha ujasiri. Kila pigo ni somo na kila jaribu ni daraja la kufikia ushindi. Kila pigo ni somo na kila jaribu ni daraja la kufikia ushindi. Katika safari ya maisha, rangi ya giza haimaanishi ndo mwisho wa uchoraji, bali ni sehemu ya changamoto inayoleta uzuri wa kazi ya sanaa. Kutokata tamaa ni kipaji cha kipekee, nguvu ya ndani ambayo mara nyingi huitambui hadi unapojikuta kwenye kona ngumu. Kuna hadithi nyingi za watu waliofanya makubwa baada ya kushindwa mara kadhaa. Usikate tamaa, maana ndani ya giza la usiku kuna nyota zinazong'aa. Kila maumivu yanapotokea, unajiandaa kwa mchakato wa kufufuka upya, kama vile jua linavyoinuka baada ya usiku mrefu wa giza. Hatua moja, hata kama ni ndogo, unaweza kuwa mwanzo wa ushindi mkubwa. Ushindi hauji kwa haraka, bali hatua kwa hatua. Katika mapambano ya maisha kuna ushindi katika kila juhudi na matumaini yanayoendelea kuishi katika kila jaribio. Maisha hayajawahi kuwa mepesi, lakini kwa moyo wa ushindi hakuna changamoto isiyoweza kushindwa. Inuka, pambana na weka akilini ya kwamba kila giza lina mwisho, na baada ya giza hilo kuna mwanga wa matumaini yanayong'aa kwa ajili yako. Usiangalie nyuma kwa huzuni, bali mbele kwa matumaini. Ushindi ni wako, unahitaji tu kuamini nguvu iliyoko ndani yako. Jina langu nililopewa na wazazi bila kushirikishwa ni Daniel Magwina.